Ongezeka, lakini hata rasilimali vitu tulipata magari hapa hivi karibuni, tuliona kwamba magari tumepata na yameongezeka. Maana kama magari yameongezeka, maana na vituo vimeongezeka, maana kama askari waliongezeka, lazima vitendea kazi navyo viongezeke. Kwa hiyo tulipokuwa nyuma sipo tulipokuwa sasa hivi. Na la kuongezeka kwa vitendea kazi, kubadilika kwa teknolojia ya nchi, maanake hata miundombinu pia imefanya nini?
Imebadilika.
Imebadilika, imekuwa, barabara zimeongezeka.
Yeah.
Zamani ulikuwa ukitoka sehemu moja kufika eneo la tukio unapata tabu,
Kweli.
Ni mtihani, ni kubwa.
foleni ni kubwa, wananchi kila mtu uelewa pia wa wananchi ni mdogo ulikuwa, lakini sasa hivi tunavyozidi kutoa elimu wananchi wanapata uelewa mkubwa.
Sasa hivi much better. Mm.
Wanajua gari la zimamoto linakuja tupishe.
Mm.
Zamani unapiga honi mpaka unachanganyikiwa.
Sasa kisa kidogo kuna watu wanaobei.
Ni kweli. That's much better sasa hivi kwa kweli.
Wanaobia. Yaani wanaobei, wanasikiliza yani.
Yeah, yes.
Yaani unapiga honi mpaka saa nyingine unashikwa na hasira, lakini sasa mwananchi utamfanya nini?
Sasa nifanyeje?
Maana mpaka ajisikie anatoka yeye ndio unafika eneo la tukio umechelewa. Lawama za zamani siku hizi.
Zinarudi huku tena.
Mimi ni afisa habari na nimekuwa nikifanya vipindi sana, sio leo wala jana, nimekaa kwenye kitengo muda mrefu.
Ndio.
Nimekutana na maswali, kwa nini mnachelewa kwenye tukio mengi sana huko nyuma? Kwa nini mnafika bila maji mengi sana huko nyuma? Lakini niseme kwa kweli sasa hivi haya maswali yamepungua sana kwenye masikio yangu na macho yangu.
Hayaulizwi hayo.
Siyapati kwa sababu tumefanya nini? Tume advance, tumeongeza kitu na tumeongeza weledi, lakini pia tumeongeza vitendea kazi.
Ndio. Yes.